Taarifa njema zilizotufikia hivi sasa ni kuhusiana na Young Africans Sports Club kufanikiwa kumpata mbadala wa Prince Dube ndani ya Young Africans. Hii ni taarifa njema kwelikweli, mshambuliaji huyu anakuja kuchukua nafasi ya Prince Dube, ni taarifa njema. Na kabla ya kuendelea na taarifa hii, nakusihi usisahau kusubscribe hapo chini YouTube channel yetu, lakini tupia comment zako na kulike, na Facebook page yetu tunapatikana kama Fumo 255 ama Fumo 255, pale tu follow. Sasa hivi utakutana na update nyingi sana ambazo huku hazipo, tumeziweka kule. Basi tukiwa tunaendelea na taarifa hii ni kwamba klabu ya soka ya Young Africans imefanikiwa kwa tetesi tulizonazo kwamba imefanikiwa kumsajili mshambuliaji raia wa Burundi, mshambuliaji anaitwa Jean Claude Girumugisha. Jina gumu lakini ndio hivyo. Kwa hiyo hii ni taarifa njema kwelikweli kwa mashabiki wa soka wa Young Africans. Na Girumugisha bwana ni mchezaji wa klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudan, na usajili huu kama utakuwa ni kweli kama taarifa tunavyozisikia tulivyozinyaka, basi itakuwa ni mbadala wa Prince Dube ambaye amemaliza mkataba wake Young Africans na kujiunga na klabu ya Hard Rock Football Club ya Zimbabwe. Na taarifa hii ni njema kwa mashabiki wa soka Young Africans. Girumugisha ni mshambuliaji mwenye umri mdogo, ana umri wa miaka 22, amezaliwa Septemba 8 mwaka 2004, mwaka 2024, na ana urefu wa futi 5 na inchi 8 mchezaji huyu. Na mshambuliaji huyu Jean Claude Girumugisha anawaniwa na baadhi ya klabu hapa barani Afrika. Kwa taarifa ambazo tumezisikia hata kwenye baadhi ya mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba klabu ya soka ya Pyramids pia ni klabu ambayo inaonyesha nia ya kumsajili mchezaji huyu, kwa sababu Pyramids ilimuuza mshambuliaji wake raia wa Kongo, huyu ni Fiston Kalala Mayele ambaye ameuzwa kwenda kule Saudi Arabia kwenye ligi anayocheza Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo Pyramids inasaka mshambuliaji na hivyo imeweka nia ya kumnyaka mshambuliaji huyu Jean Claude Girumugisha, na Young Africans imemnasa mchezaji huyu kwa tetesi ambazo tupo nazo, ingawaje taarifa rasmi watatoa wenyewe Young Africans muda utakapofika. Hivyo basi Young Africans imempata mbadala wa Prince Dube, na hivyo Prince Dube, taarifa ambazo kama wewe huna ni kwamba Prince Dube amemaliza mkataba wake na Yanga na ameamua kujiunga na klabu ya Hard Rock FC ya Zimbabwe. Kumbuka Prince Dube ni raia wa Zimbabwe, kwa hiyo ameamua kurudi Zimbabwe nchini kwao na ameamua kujiunga na timu hiyo. Hii timu ya Hard Rock FC ni timu ambayo kwa pale Zimbabwe inashika nafasi ya pili kwenye msimu huu ikiwa na pointi zake 38, wakati nafasi ya kwanza ikichukuliwa na timu moja inaitwa Scotland ambayo wenyewe walikuwa na alama 43. Na kwa taarifa ambazo tumekuandalia ni kwamba Prince Dube alikuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Young Africans kwa sababu amefunga jumla magoli 22 kwenye misimu yake miwili. Ni idadi kubwa ya magoli kweli kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye msimu wake wa kwanza Prince Dube akitokea Azam FC na kuja Young Africans alifanikiwa, ilikuwa ni msimu wa mwaka 2024-25, alifanikiwa kufunga magoli 13. Kwenye msimu huo Prince Dube alishika nafasi ya tatu kwenye kuwania kiatu cha dhahabu. Nafasi ya kwanza ilienda kwa Jean Charles Ahoua ambaye yeye alikuwa na magoli 16 na akawa ndo mshindi wa kiatu cha dhahabu. Nafasi ya pili ilienda kwa Clement Mzize ambaye alikuwa na magoli 14 na hivyo nafasi ya tatu ikienda kwa Prince Dube mwenye magoli 13. Ulikuwa ni fantastic season kwa Prince Dube. Lakini msimu wa mwaka 2025-26 pia Prince Dube aliendeleza moto wake ule ule, amekuwa na magoli 9 na kwenye magoli 9 ameachwa magoli 6 tu na kinara wa mbio za kiatu cha dhahabu ambaye ni Faisal Salum mwenye magoli 15. Hivyo magoli 9 ya msimu huu na magoli 13 ya msimu wake wa kwanza inamfanya kwamba ameshiriki kwenye magoli 22 tangu ajiunge na Yanga kwenye misimu miwili, na misimu yote miwili Young Africans ilichukua makombe wakati Prince Dube yupo. Kwa hiyo mchango wa Prince Dube ndani ya Young Africans hauwezi kusaulika, ni mkubwa mno, na naamini Young Africans ilifanya jitihada za kutaka kumbakiza mchezaji huyu, lakini pengine kukawa na sababu ambazo zilipelekea wawili hawa ama pande zote mbili kutokuafikiana, na hivyo Prince Dube kuondoka Young Africans kwenda kujiunga na hiyo timu ya Hard Rock FC. Kwa hiyo mshambuliaji wa Al Hilal Omdurman ya Sudani, mchezaji huyu tunasema Jean Claude Girumugisha anakuja sasa Young Africans kuchukua nafasi ya Prince Dube. Ingawaje changamoto zipo kwa sababu kuna timu nyingine nazo kubwa zinamtaka mshambuliaji huyu. Na tukiwa tunaendelea kusalia hapo hapo Young Africans, kwa taarifa ambazo sio nzuri ni kwamba hii ni kwamba aliyekuwa mkurugenzi wa ufundi wa Yanga, hapa namzungumzia Paul Matthew. Huyu alikuwa mkurugenzi wa ufundi wa Young Africans, ameamua kuondoka ndani ya timu hiyo, na Paul Matthew amejiunga na klabu moja ya pale Afrika Kusini inaitwa Marumo Gallants, na hivyo huko alipoenda anakwenda kuwa mkurugenzi mpya wa ufundi. Na tukiwa tunasalia hapo hapo maana habari zipo nyingi ndani ya Young Africans, ukiachilia mbali mambo ya ubingwa, sherehe zile zikiendelea, lakini pia kuna mchakato wa viongozi Young Africans unaendelea kwenye kipindi hiki. Tunafahamu kwamba kuna watu wengi walienda kuchukua fomu, lakini kwenye mchujo uliopitishwa majina niliokuwa nayo ni haya, na hapa nina baadhi ya majina. Kwenye nafasi ya urais jina lilopitishwa ni la Engineer Hersi, yeye anasalia kuwa kwenye nafasi ya urais, na nafasi ya makamu wa rais ni Arafat Haji, anasalia hapo. Lakini kwenye upande wa wajumbe ndani ya Young Africans majina yaliyopitishwa ni pamoja na jina la Priska Kishamba, huyu ni mtangazaji wa Clouds. Lakini kuna baadhi ya majina ambayo tunayajua kwenye soka la ama ramani ya soka la Afrika, la Tanzania, yapo kwenye hawa wajumbe, na moja ya jina hilo ni Mshindo Msolla, yeye jina lake nimeliona. Lakini pia kuna mtu anaitwa Seif Gulamali. Nadhani hili sio jina geni kwa wale wapenzi wa soka. Tunafahamu kwamba kuna mwaka mmoja kuna wimbo ulioimbwa kwamba Seif Gulamali nini nini, rais sijui wa Yanga sijui kitu gani nini, Yanga Afrika, Yanga moja, Yanga moto, wa wimbo unaweza ukanikumbusha hapo tu, pia komenti yako niambie wimbo kaimba nani, maana mambo ni mengi na umri wangu ni mdogo, wimbo wa kitambo kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya majina, lakini majina mengine ya wajumbe ni pamoja na Julius Koi, Saad Himji na Fred Mahembe, lakini kuna Munir Saidi, lakini pia kuna Isa Mangungu. Isa Mangungu, nilirudie maana msije mkadhani ni namzungumzia mwenyekiti wa Simba. Nazungumzia Isa Mangungu. Kuna Fahad Afif ni miongoni mwa majina hayo ambayo yamejitokeza, lakini pia kuna Rogers Gumbo, hili nalo ni jina ambalo lipo ndani ya wajumbe ambayo yamepitishwa, lakini pia kuna Mohamed Mwenda na pia kuna mzee Yusuf Mwinyi, na majina mengine ni Gerard Kihinga na Alexander Ngoi, Alexander Ngai.